Other day, President of the Republic of Kenya alikuwa na hafla kubwa pale State House ya minority communities in Kenya. Na serikali ya Kenya inasema ya kwamba all the minority communities have their rights. Article 10 of our Constitution ambayo inaongea kuhusu the national values and principles of governance. Moja inasema protection of marginalized communities in our country is enshrined in Article 10 of our Constitution. Kwa hivyo viongozi wanaweza toka kona yote ya Kenya. Vile vile viongozi wanaweza toka kona hii yetu hii, hii ya Embu hii, hii ya Tharaka, hii ya Meru, hii ya Mwea, hii ya Isiolo. Na Mkenya yule mwingine pia kuna haki ya kusema viongozi wanaweza toka huko Lamu, huko Kwale, huko Migori, pia wanaweza toka huko Marsabit. Wako na haki ya kusema hivyo. Kwa hivyo wewe ambao unataka kupindua maneno, utapindua leo, kesho, lakini tutaendelea kusema ya kwamba tuko na naibu wa rais ambaye ni mchapakazi, anatia bidii, ako na maono ya nchi yetu ya Kenya, maono safi, anasaidia rais wa jamhuri kwa bidii. Rais wa Kenya amesema mara kwa mara ako na furaha vile naibu wake anamsaidia katika kazi yake. Sasa unataka tunyamaze wewe wakati unadunisha naibu wa rais, unadharau naibu wa rais, unatukana naibu wa rais? Ati sisi tukae hapa tunyamaze, uendelee kutukana naibu wa rais, uendelee kudharau naibu wa rais, uendelee kumdunisha? Hakuna hiyo, tumekataa. Ama namna gani? Mtakubali naibu wa rais anauliwa na mtu ametoka hapa? Mtu ametoka na hapa Wamunyoro na wengine wameungana, ati kila siku ni kumtusi, kumdharau, kumdunisha. Na wakati wao walikuwa katika hiyo vyeo, Kalonzo Musyoka si alikuwa vice president? Si ndio hiyo? Rigathi Gachagua si alikuwa deputy president? Wakati walikuwa katika hiyo kiti walikuwa wanatukana? Tunakumbuka wakitukana. Kwa hivyo sisi tunasema namna hiyo, kama ni matusi mtaendelea nao ni sawa, muendelee na hiyo matusi, lakini pia sisi najua siku hizi nasema kitu inakoroga inageuka. Pia sisi kuna vile tunaweza sema. Pia sisi kuna vile tunaweza sema. So we are waiting patiently. Na tutaendelea kushikilia rais na kuhakikisha kwamba rais na serikali yake inasimama sawa sawa. Lakini msidhani ati kuna mtu atatoka na huko kwa msitu akuje atukane na naibu wa rais, aonyeshane madharau ati vile naibu wa rais hata hapaswi kuwa rais wa nchi yetu ya Kenya 2032. Tutalimana ili tuhakikishe kwamba naibu wa rais anachukua nafasi ya kuongoza hii nchi yetu ya Kenya wakati ukifika. Juu ameonyesha ya kwamba is capable, is diligent, is committed. He loves this nation and he understands his work. Na ndio tunasema kutoka Isiolo kukuja Meru, kukuja Embu County, kwenda Tharaka Nithi County, kwenda Mwea constituency. Uwe wewe ni Mkikuyu, Mwembu, Mutharaka, Muchuka, Mumeru, Mkalenjin, Mkamba, yule ambaye anaishi kona hiyo, sisi sote tutasimama nyuma ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto na tutasimama kidete nyuma ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa hiyo?
Sasa nikisema hivyo nimetukana nani? Si kuna mtu alikuwa anasema ameweka kura hii yote kwa mfuko yake. Sasa wao wakisema hivyo wako sawa. Lakini sisi tukisema hii ingine tunasema tunaambiwa hey, ikaenda ikaruka. Hakuna kitu kama hiyo. Yes. The entire of that area, mimi nasema it has its own historical moment and is capable of determining the economic destiny and political destiny of its own. Haiwezekani kuwa ati maendeleo lazima ianzie kona ingine ili ifike Runyenjes. Na kabla ifike Runyenjes, ikifika pale ile mto inakuwa imechoka. Inajaribu kupita hapo, kwa hiyo mto inachoka, inakataa.